Habari ya leo.
Salama sana.
Naitwa M Professor Makini.
Naitwa City. Profesa, mimi nikitoka nje wazazi wangu hawataki nitoke. Ananiambia kwamba nawatia aibu. Hivi nilivyo eti nawatia nani aibu. Sasa mimi nilikuwa nataka hata shule anipeleki, nataka nisome niwe kama wewe profesa.
Safi. Safi. Unataka usome uwe kama mimi, I am Professor Makini.
Ndio profesa.
Alafu wazazi wako wanakukataza usitoke nje usipate haki yako ya msingi.
Hawataki hata nitoke nje.
Iko ni kifungu cha 336. Hey, kinasema mzazi atakayemficha mtoto ndani bila kumpa haki zake za msingi ni mtuhumiwa. Yaani ana nusu ya uuaji kwenye dunia. Sawa? Mimi sasa nataka nikusaidie.
Shukuru profesa.
Si unataka usome? Mimi nitafata wazazi wako, nitawaeleza ukweli. Na wakanibishia na wapeleka mbele ya sheria. Mimi ndo naitwa Professor Makini. Sawa? Kuanzia na leo ukiniona tuniite I am Professor. Nasema Professor Makini.
Nashukuru profesa,
Usijali, nitalifanyia kazi. Hii ni komesha ya wazazi wote wenye tabia mbovu za kuwazuia watoto zao kutoka nje na kwenda kuwapa za haki za msingi, kuwapa elimu kisa ni mlemavu. Kwani wewe ulipenda kuzaliwa hivi? Eh? Ulitaka kuzaliwa kama Professor Makini hapa?
Yaani kama Profesa Makini.
Sasa wao wanakunyima haki zako za msingi. Sasa umeshaniambia Professor Makini, nalifanyia kazi. Sawa?
Sawa profesa.
Umeelewa? Nakuja jioni kuonana na wazazi wako. Sawa? Unaenda wapi? Professor Makini, siwezi kukubali huo ujinga hata siku moja. Na ninalani wazazi wanaofungia watoto walemavu ndani bila kuwapa haki zao za msingi. Professor Makini nitapambana nao. Ni kwa sababu nilisimamiwa nikapata haki zangu mpaka nikaitwa Professor. I am Professor Makini. Sasa nitakula sana nao moja. Watanitambua mimi ndo Professor Makini.